Maoni ya watu, replies zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Esma kuwa amemjibu shabiki aliyedai kwamba wampishe Zuchu pale nyumbani aenjoy na mwanaume wake, kwa sababu ni kama wanambana bana Diamond Platnumz anashindwa kuenjoy na mahusiano yake, lakini ndio hivyo Diamond anaogopa kuambia kwa sababu ni mama pamoja na dada yake. Lakini shabiki anasema huo ndo ukweli, mnambana sana Simba, anashindwa kuenjoy na mahusiano yake. Na Esma akaja akamjibu huyu shabiki. Shabiki aliandika kwamba muonage aibu mama mkwe na wifi mtu, hebu mpeni space mtoto wenu afurahie uhusiano lake. Atakaa hivyo mpaka lini jamani? Pengine anashindwa kuambia tu, lakini mnaboa. Esma akamjibu kwa kumwambia kwamba huyo unayemwongelea sasa, ungejua anatamani hata waume wanaotuoa wakae humu humu ndani, ndani kwake. Huyu ni Mluguru lakini ana tabia za Kiarabu. So huyu hapa Esma anasema kuwa Diamond Platnumz huwa anatamani hata wanaume ambao wanamuoa Esma Platnumz wakae humo humo ndani. Wakae humo humo ndani. Yaani jamani Mluguru lakini ana tabia za Kiarabu. Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Esma kwanza muone aibu ya nini? Na mumuonee aibu nani? Alikuwepo wakati mnatafuta hizo pesa. Wanataka mumuache arogwe. Anasema kwamba muangalie tu, hapana haiwezekani. Huyu akaja akasema kwamba yani Diamond Platnumz aogope kuambia ndugu zake kuwa wanambana. Hivyo unamjua Diamond au unamsikia? Pambana na shida zako, familia za watu achana nazo. Kama wewe umeacha familia yako na dhiki zako ni kivyako. Anawapenda ndugu zake mwaya pole. Huyu anasema kwamba ndio maana Mungu anamlaani atulie na mahusiano. Huyu akaja akasema familia si ameikuta, itabidi akubaliane nayo huyo Zuchu. Huyu anasema kwamba familia si ameikuta, amerudia comment. Huyu hapa akaja akamjibu shabiki, Esma akamjibu shabiki mmoja aliyedai kwamba Diamond Platnumz ndio maana analaaniwa hadumu kwenye mahusiano. Esma akamwambia kwamba sasa unahisi mimi najali? Anasema mimi mwenyewe mahusiano. Sasa unahisi mimi najali? Mimi mwenyewe ni mahusiano. Okay, by the way, okay. So shabiki huyo mimi nadhani amemwandikia Esma kwamba familia, anasema kwamba sasa kwamba ndio maana Mungu anamlaani hatuliagi kwenye mahusiano. Esma akadhani kwamba ameambiwa yeye. So Esma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sasa unahisi mimi najali? Mimi mwenyewe ni mahusiano. Kwa sababu kwamba Esma kwanza muone aibu ya nini na muone aibu nani? Alikuwepo kipindi mnazitafuta hizo mali. Alikuwepo kipindi mnazitafuta hizo mali. Esma Platnumz pia akaongeza kwa huu shabiki aliyemwambia kwamba Esma amelaaniwa ndio maana atulii kwenye mahusiano. Esma akaongeza kwa kumwambia kwamba alafu acheni kumweka Mungu kwenye laana zenu. Maana zinawarudia. Mtoto wa watu Mungu anazidi kunibariki, laana zenu zitawarudia. So Esma bwana anajaribu hapa kupinga kwamba yeye hajalaniwa na hizo laana ambazo mashabiki wanampatia Esma, na Esma anasema zitawarudia wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba familia si ameikuta jamani, inabidi akubaliane nayo kwa sababu kwamba tunagubu sana wa Manyema. Huyu anasema Esma hapa shida Zuchu kuishi na mme wangu gorofani baharini nje ya familia. Yaani familia inajua siku zote jana kama leo. Sio kila mwanamke mnamuweza, aibu. Huyu anasemaje? Esma hapa shida Zuchu kuishi na mme wangu gorofani baharini nje ya familia. Yaani familia inajua siku zote jana kama leo. Huyu akaja akasema kwamba na screen huyu shabiki anasema hivi Mama Dangote alivo na hamu na mwanae kuoa wakasherekea, ukiona hivi hakuna mke hapo. So huyu hapa anasema Mama Dangote alivyo na hamu hivyo na Diamond kuoa, basi ukiona hivyo basi ujue hakuna mke hapo. Zuchu hajapitishwa na familia ndio maana wanafanya hivyo. Huyu anasema kwamba Mluguru asili yake ni asili yake ya Kiarabu, anaishi humo humo. Kwa hiyo Diamond Platnumz Mluguru anayependa familia yake kuwaona all the time. Kwa hiyo wewe umia tu, yeye wala habari hana, yuko happy na mama yake na dada yake na watoto wake.
Huyu akaja akasema tunagubu sana wa Manyema. Huyu anasema acheni kuingilia maisha ya watu, uchoyo tu. Huyu anasema kwamba nakubali dada Esma Platnumz timu Wasafi. Huyu anasema kwamba ila watu wana wivu sana ise. Mimi napenda hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba yani ndio tabia zetu Waluguru, tunapenda sana ndugu zetu tukae nao muda wote kwa kweli. Sio ila watu tu hawatujui. Kwa sababu kwamba akili huna wewe kwa uhusiano lipi? Kwa hiyo mtu jamani asinjoy na familia yake kisa uhusiano. Huyu anasema Mungu gani akubariki Esma? Shukuru huyo ndugu yako anayekupa hivyo vihela, la sivyo sasa hivi ungelikuwa unauza gongo Tandale. Anasema unatamani kupata mahusiano yaliyoseto hupati. Usitafute mchawi, ni laana unayowafanyia wenzio. Ulimliza Zari, ulimliza Wema, ulimliza Mobeto, ulimliza Tanasha. Sasa hivi unapambana na Zuchu. Hiyo ni laana. So wanamwambia Esma ni laana ndo inamsumbua. Lakini Esma anasema hizo laana zitawarudia nyewe wenyewe. Esma kumbe Mruguru sio Manyema tena. Huyu anasema kwamba mbona ndugu yako Romy Jons wa tumbo moja humfuatilii? Huyu akaja akasema kwamba bora umeongea ukweli, kaa hawa viumbe du ni mtihani walai. Huyu akaja akasema bora umesema wewe. Esma mbona Mluguru sasa? Mbona hata muongeaje kwamba mbona hata muongeaji hajataja hata hoja haiendani kwenye kabila. Sasa kwa nini Mluguru tabia za Kiarabu? Anasema hilo lilikuwepo moyoni, kwamba ukaamua ulisemee hapa. Ka mbona Mluguru tabia za Kiarabu? Pambe tu. Kwa emoji ya kunyosha mikono juu. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Kuna baadhi wanaandika comment hatuelewi maandika nini, lakini kuna baadhi tumeelewa na nini, tunasonga mbele, au sio?